Tumekuwa na zoezi kubwa la ugawaji mitungi ya gesi takriban 1500 katika jiji la Arusha. Naomba nichukue fursa hii nimpongeze sana mbunge wa jimbo hili ndugu yangu Mrisho Gambo kwa kufanya uratibu kwa kushirikiana na Oryx Energy kuhakikisha wanapata mitungi hii kwa ajili ya kuwagawia wananchi. Tukumbuke kwamba ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda ambayo imesimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo lengo lake kubwa ni kwamba kuwaona Watanzania wanahama kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa kwenda katika nishati safi ya kupikia. Na hili leo, zoezi la leo lilifanyika ni moja ya utekelezaji wa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiwa waziri mwenye dhamana ya upande wa mazingira, nimefarijika sana na zoezi hili letu la leo, na niwaombe makampuni mengine waendelee kufanya utaratibu kama huu kwa lengo la kuhakikisha Watanzania wanahama katika nishati chafu waende katika nishati safi ya kupikia, ambayo ni jambo kubwa sana. Lakini kubwa pia niwapongeze sana wenzetu wa Oryx Energy ambao wamekuwa wakifanya kazi hii, takriban wameshagawa mitungi karibuni 32,000. Ni kazi kubwa, na tuwaombe wengine waige mfano huu kwa lengo kwamba tuwasaidie Watanzania waweze kupata nishati safi ya kupikia, kwa sababu inasaidia katika kupambana na athari za kimazingira, hilo moja, lakini kuwakinga watu dhidi ya magonjwa yanayohusiana na mambo ya upumuaji. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana zoezi letu la leo.
Lakini wakati tunataka kugawa majiko jumla 1200, bado maombi yakawa mengi zaidi, kwa sababu ni kweli hatuwezi kumgawia kila mtu. Yakaja maombi mengine ya ziada, basi nikaenda kununua tena majiko mengine 300. Sasa inaonekana hizo taarifa alikuwa hana, akaniambia mbona ilikuwa 1200 naona pale 1500. Nikaambia baada ya makubaliano yale niliona aibu tena kurudi kuja kuomba tena, kwa hiyo nikasema niendelee mwenyewe. Akasema basi na mimi leo nitakuongezea mengine tena 150 katika yale 300. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono jitihada hizi za Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nataka niwaambie wananchi wenzangu kwamba mitungi ya gesi iko mingi. Lakini kwa nini sisi tumeamua Oryx? Tumeamua Oryx kwa sababu kwanza inapatikana kwa wingi. Maana kununua mtungi ni kitu cha kwanza, lakini kuwa na sehemu ya karibu ya kwenda kujaza gesi kwenye mtungi wako ni kitu kikubwa zaidi. Sehemu ya kujazia ikiwa mbali, manake na gharama pia zinakuwa kubwa zaidi. Itabidi utafute pikipiki, utafute bajaji, ukatafute huko yanakopatikana. Lakini magesi ya Oryx kwa jiji letu la Arusha yapo kwenye sehemu nyingi, yapo kwenye sehemu kubwa na yanapatikana kwa wingi. Ni
Leo hii tupo Arusha kwa ajili ya kutoa support kwa wananchi wa Arusha kwenye kuhamia kutoka nishati chafu kwenda nishati safi. Huu ni mwendelezo tu. Tumeshafanya nchi nzima na tuendelea kufanya nchi nzima tena kwa sehemu mbalimbali. Tunafurahi leo hii tumefanya ubia na Mheshimiwa mbunge wa Arusha ambaye pia yeye amechangia kununua mitungi na sisi tumempa mingine bure. Hii ni initiative ya watu wote. Hii ni jitihada ya watu wote, sio kampuni peke yake.
Nimefurahi sana kwa ujio wa mbunge na uongo mama yetu. Ameona wanawake tunateseka kwa ajili ya mkaa, kutumia kuni, mafuta taa. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwanza gesi itanirahisishia ule wepesi wa kutokuamka asubuhi, maana changamoto niliona kuamka asubuhi, kuwasha mkaa asubuhi, lakini ninapochelewa kufanya shughuli zangu gesi itanirahisishia.
Kwa jina naitwa Eliza Webi. Ninashukuru kwa hii nani ambaye tumepewa gesi, imetupa wepesi hata katika kazi yetu. Maana mamalishe uwaga nani gharama kubwa, mkaa mpaka kuwasha inakuwa shida, inachelewesha kazi, lakini itatupa wepesi wa kufanya kazi zetu. Kwa hiyo Mungu awabariki viongozi wote walioona umuhimu wa kutupatia hii nani. Shida ni kwamba mkaa sasa hivi haupatikani, ukipatikana ni ghali. Kwa hiyo sasa ilikuwa inatupa unani changamoto sana. Alafu umekuwa ukiangalia gharama yake ile inakuwa kama mtaji, unakuwa kama unakula mtaji. Kwa hiyo sasa hivi naona itakupa wepesi wa kufanya ile.